Welcome back again to DNTV. My people, from the time when the late Raila Amolo Odinga kuweza kuaga dunia, my people, tumeweza kuona Winnie Odinga, that is the daughter of the late Raila Amolo Odinga, my people, wakiwa na Oburu Odinga, her only uncle, my people, wakikwaruzana, my people, yani ni kama wasikizani, despite kuwa Winnie Odinga aliweza kusema she loves Oburu Odinga na anamrespect kama uncle yake, my people. Tumeweza kuona, my people, yani ni kama wasikizani some several occasions na speeches za Winnie Odinga, my people. After the late Raila Amolo Odinga kuweza kutuacha, my people, Winnie Odinga aliweza kusema hivi. Hebu tuangalie video.
Nataka watu wajue Baba was one in a million. Hatutampata mwingine. Na vile vile hauwezi copy paste Baba. Huwezi copy paste the greatest leader Kenya has ever seen. Ati unabadilisha na huyu, ati sasa tuko na Baba. No, haiwezi kuwa hivyo. So sisi kama watu wa ODM lazima tuongee na watu wetu. Lazima tuongee na mavijana, tuongee na wamama, pia wazee tutaongea nao. Wakati umefika, nilisema earlier, lazima mkue gangari. Hakikisha kwamba hiyo ID uko nayo, kila document iko sawa sawa. Hakikisha kwamba uko na voters card. Kwa hivi karibuni, kwanza tuko na uchaguzi wa Nairobi. Ya pili, tuende hii NDC. Na kwenye hii NDC mambo itakuwa noma. Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Asanteni. Asanteni sana. Nimesikia hiyo mambo yote, tutarudi.
Now Kenyans, Winnie Odinga ameweza kublock her only uncle, that is Oburu Odinga, the party leader of ODM party, my people, from using Capitol Hill office, my people. Oburu Odinga is now operating pale Riverside, my people. Winnie Odinga ameweza kumblock akasema huko atoke, my people, kwa sababu hiyo building inakuanga ya Raila Amolo Odinga, my people. Na tunashindwa what is really happening, my people. Kwani Winnie Odinga anataka nini kutoka kwa Oburu Odinga ama what is really happening, my people? Maybe anaona mbele kama Oburu anataka kuchukua building yake ama nini, my people. Kama mnakumbuka vizuri, this is Winnie Odinga, the daughter of Raila Amolo Odinga, my people. From the time the late Raila Amolo Odinga kuweza kuaga dunia, my people, Winnie Odinga ameweza kuakikataa sana Oburu Odinga kukuwa the party leader, my people. Kuna some speeches sana ameweza kusema ati yo hataki Oburu Odinga akuwe the party leader, my people. He cannot ati replace the spirits of Baba, my people, vitu kama hizo, my people. Na tunashindwa what is really happening. So Kenyans, maybe Winnie Odinga anaona mbele, my people. Na yeye Oburu Odinga ako huku akisema eti yo in order to support Mr. Excellency William Samoei Ruto 2027 lazima waweze kupewa the running mate in order to support Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. Let me ask you Kenyans, Mr. Excellency William Samoei Ruto anajua vizuri pale Mount Kenya region, my people, kuko na a total 6 million votes, my people. A total 6 million votes ambao walivotia Mr. Excellency William Samoei Ruto because of Rigathi Gachagua, my people, in 2022, kama mnakumbuka vizuri. Na sasa ODM party wanasema in order to support Mr. Excellency William Samoei Ruto 2027 lazima wapatiwe the running mate seat, my people. Mr. Excellency William Samoei Ruto anaweza acha 6 million total votes, my people, aende achague Oburu Odinga, na Oburu Odinga si ati anakuanga common, my people. Oburu Odinga si ati ako na votes sana, my people, anakuanga too popular pale upande wa Nyanza region, pale Migori, Kisumu, my people, hapo hivyo. Na the second one hadi kunasemekana ni Gladys Wanga, lakini Gladys Wanga, my people, Gladys Wanga hadi haezi watu hawezi mvote kwa sababu gani? First thing in 2022, kama mnakumbuka vizuri, Raila Amolo Odinga aliweza kuanguka that election kwa sababu alichagua that alikuwa anaitwa Martha Karua kama the running mate, my people. Akaweza kuanguka hiyo election, my people. Na William Samoei Ruto akijikosea achague Gladys Wanga, Mambo yake ni kuisha, because some people usually claims that Gladys Wanga, she is corrupt, my people, she is tribal, my people. First thing, kama nakumbuka vizuri, ni yeye aliweza kuambia Mr. Rigathi Gachagua asiweze kufika pale Bondo, my people, ati kusympathize na the family of Raila Amolo Odinga, my people, ati kwa sababu alikuwa anaongea mabaya wakati wa politics, my people, na walikuwa kimoja, my people, walikuwa kimoja na Mr. Excellency William Samoei Ruto, lakini hawezi ambia Mr. Excellency hivyo, anaambia Rigathi Gachagua. Hizo ni vitu mbaya, my people. So Kenya sasa tujue what is really happening with the old Winnie Odinga and Oburu Odinga, my people. Maybe tujue baadaye, au sio? Subscribe, hit the notification button, my people, tuweze kujua what is really happening. Nitaweza kuwaletea live update. Support by subscribe, my people. Yeah, at least manze niweze kununua kamera clear, au sio? Tupatane next time.